Tukienda katika jambo la tatu la kusimama nalo katika upande wa siku ya leo, yule ambaye aliyekuzuia wewe usikate kucha, yule ambaye aliyekuzuia wewe usiweze kunyoa nywele zako, ikawa leo baada ya kuchinja unaruhusika kwenda kukata kucha na kunyoa nywele zako, ndiyo yule yule ambaye leo anakukataza usinyoe ndevu zako. Nisikilizeni vizuri hapo. Kuna baadhi ya watu wana tabia ya kunyoa ndevu zao. Kama kweli wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini unanyoa ndevu zako wewe, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye ambaye aliyesema khaliful mushrikina, nendeni kinyume na washirikina, wakhalifuni washirikina, wafiru liha, fugeni ndevu, fugeni ndevu, wa ahfu shawariba, na muyakate masharubu. Lakini leo maal asafi shadid, unamkuta mtoto wa Kiislamu hiki kidevu kimepigwa kipara kabisa, hakina udevu hata huo mmoja. Na ukimuuliza unampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakwambia naam, nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa. Unadai unampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na ili hali unanyoa ndevu zako wewe. Haya ni makosa. Sasa ikiwa leo enda kukata kucha zako, leo enda kunyoa nywele zako kama ulivyoruhusika baada ya kuchinja, basi inatakiwa na hizi ndevu zako ziache. Kata masharubu, achia ndevu. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.